Sura ya 4, waraka wa pili Timotheo wa pili 4:1 hadi ule mstari wa 5. Waraka wa pili wa Timotheo 4 sura ya 4 anasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa.
Amen.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Bwana atusaidie sana. Ukisoma utaona huu ni waraka wa Paulo anamwandikia Timotheo, nyaraka za mwisho. Anasema ule mstari wa 6, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Sasa baada ya hayo nimewekea taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Anamwelekeza Timotheo, anamwambia lihubiri neno, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima.
Amina.
Wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna watu leo hii ni mlevi, ni mzinzi, ni mwasherati, lakini na mafuta ya upako anayo. Ni kweli sio kweli? Na ukimwambia acha, acha dhambi, hataki kuacha. Sababu nabii hakemei hizo dhambi. Hana shida na dhambi zako, ana shida na pesa zako. Kwa hiyo kuta mtu ni mlevi, pombe chakali, na wengine huenda ni makahaba wanajiuza, lakini mafuta ya upako wanayo.
Amina.
Wengine ameambiwa baki na hizo dini zenu za kishetani, wanabaki huko na mafuta wanayo. Kwa nini? Utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima.
Amen.
Yesu alifundisha mafundisho fulani mpaka wanafunzi wakasema hatuwezi. Alisema mtu asipokula mwili wangu na kuinywa damu yangu hataona uzima. Hata kina Petro wakarudi nyuma, wengine wakaondoka kabisa. Ndio akawauliza, na ninyi mnataka kuondoka? Petro akasemaje? Akasema sisi hatuwezi kuondoka kwako, kwa sababu kwako kuna maneno ya uzima.
Amen.
Na Yesu Kristo ndiye kweli na uzima. Lakini kuna kipindi ambacho tunacho na kinakuja tena, watu watakataa mafundisho ya uzima.
Amina.
Ndio maana kuna baadhi ya makanisa, kuna wazee wa kanisa ambao wanaweza kumwendesha mpaka mchungaji.
Amen.
Anamwambia mchungaji, unajua hizo dhambi zangu usikemee kemee sana, fundisha fundisha hivi bwana. Poza poza kidogo mchungaji. Poza poza kidogo. Sasa kwa sababu mchungaji naye ndio hivyo, anategemea wazee wa kanisa, anapoza poza injili. Mwisho wa siku unashangaa kanisa na wachawi humo humo wanaingia humo humo wachawi, mnakaa mnalogana nyewe kwa nyewe tu. Sasa moto hakuna, mahubiri unachaguliwa, unayohubiri. Hukemei, huoni, ukipiga maombi sana wanainuka. Punguza punguza kidogo maombi, punguza kidogo. Kuna makanisa mpaka hivi leo, yani ni makanisa ya Kipentekoste. Mimi nasema sio ni ajabu, yamegeuka kama dini za kawaida. Ikiinuka tu kundi la maombi na maombezi, wameshasimama, wanajifanya wanajua kuomba. Mtapigwa vita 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 mpaka kundi lenyewe chali wote. Yaani hali ya mchungaji na washirika, baba alivyo ndivyo na watoto walivyo. Wanasema kama ni maandiko yameandikwa kwamba atapigwa mchungaji na kondoo watatawanyika.
Amen.
Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Ndio maana sisi makuhani lazima tutafute upako kila itwapo leo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Baba akiwa fire na watoto nao fire. Sasa ukuta mchungaji mwenyewe amelegea, yuko hoi, anabakia tu kazi majungu tu, majungu tu, kanisa lote majungu tu, majungu tu, anabakia tu mashindano tu, mashindano tu.
Nyanga nyanga. Tila lila.
Omba haombi, funga hafungi, mwisho kanisa halikui, haliendelei. Ndio hapo sasa anashangaa na yeye mwenyewe, ukitokea upako wa mtu fulani yeye kaenda. Mimi kuna wakati fulani nilikuwa kwenye kongamano fulani, yule nabii ameita watu wenye shida kuombewa, nashangaa na mchungaji fulani naye akapanga foleni. Jambo la ajabu sana. Eti anaenda kumwakilisha mtoto wake. Jambo la ajabu kweli. Na yule mtume sasa alikuwa ametokea wapi? Akampiga fire mchungaji.
Chali.
Na washirika na wenyewe wapo kwenye kongamano wao. Matokeo yake baadhi ya washirika kaacha kusali kanisani kwake. Ukiwauliza sasa mchungaji gani mwenyewe anaombewa hadharani?
Wana haki tu hao, ningewaona ningewapa hela.
Wakaondoka sasa. Makuhani tuna sehemu zetu. Tunaombeana sisi kwa sisi.
Amen.
Hata kama ni mzee wa kanisa, ni utaratibu, ni itifaki. Yeye akaenda kwa kuombewa. Nikamwangalia sasa, hivi ana akili kweli huyu? Anajitambua kweli huyu?
Takiwa makofi, msaada wa makofi.
Shetani ashavuruga akili mpaka haelewi yuko maeneo gani. Nafikiri hiyo kanisa itaendelea hiyo? Haiwezi kuendelea. Lakini makamanda magiant wazee ni kazi kazi mbele kwa mbele mpaka kinaeleweka.
Amina.
Sema amina, haleluya. Mpe Yesu makofi, haleluya. Paulo anambia Timotheo, fanya kazi ya mhubiri, lihubiri neno, uwe tayari wakati unaofaa na usiokufaa, uwe tayari.
Amen.
Vita ni vita mura, wanasemaga hivyo. Kikiwaka mzee hakuna kusikilizia, kikiwaka tunawaka nacho. Haleluya. Sema amina tena. Mpe Yesu makofi ya utukufu, haleluya. Haleluya. Lazima tubakie kwenye original yetu ya utukufu wa Mungu. Sema amen. Naomba nimalizie kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili.
Amen.
Wakorintho wa pili. Na kama walisema kwamba hamtafika washirika 20, mimi nakwambia kuna ule msemo wameubuni vijana, wanasema mlisema sifiki mbali na hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Sasa na wao watakuwa wanaambiwa hivyo hivyo, hapa ni wapi?
Amen.
Hapa ni wapi? Ni mapambano tu. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ile ya 10 na ule mstari wa 3 hadi wa 6. 3 hadi 6 Wakorintho wa pili. Inasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Amen.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mstari wa 6. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia, elimu inayojiinua juu ya elimu ya Kristo. Hatutanyamaza.
Amina.
Hatutanyamaza.
Amina.
Elimu inayoinuka kinyume lazima ipingwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na vita vyetu sio vya mwili, ni katika ulimwengu wa roho. Yesu amesema alivyopaa aliteka mateka. Amepaa akateka mateka yaingie kwenye ufalme wake.
Amen.
Kuna sisi kila elimu iwe ya uganga iwe ya uchawi inapojiinua lazima ipigwe. Watu wanasalenda, Yesu anainuliwa, watu wanafunguliwa, wanatolewa kwenye magereza. Sema amina katika jina la Yesu hai. Yakishindikana tunaingia kwenye maombi, na maombi yana gia zake.
Amen. Amen.
Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu waliwaletea mayai na mayai mkayala. Wakiweza walete na kuku kama ananisikia, au akiona kuku namna gani vipi, tuleteni ng'ombe, leteni mbuzi, hizo ndio zenyewe. Mkiona ifai, leteni kitimoto, tutachinja sisi wenyewe.
Haleluya.
Mimi ningeyakuta na mimi ningesherehekea kweli.
Amina.
Shakula kuku anabadilika kuwa nyoka, itakuwa mayai. Epo. Haleluya. Yaani kama wanasikia kule waliko, walete ni mbuzi hapa. Mlifungia na hirizi kubwa.
Amen.
Tuwaonyeshe kazi.
Amen.
Baba yangu mzazi wakati anaanza injili, walikuwa zamani wakitembea kwenye njia panda, wanakuta eti watu wamefanya matambiko, wametega eti mandazi. Na mzee wakiwa na njaa, yale mandazi wanapitia, wanafyeka na wanaishi. Mpaka leo bado wapo wajinga wale. Wakitega tunategua na tunameza na tunaishi.
Maharage yaliyopotea.
Maharage yanarudishwa.
Alipika maharage.
Kigoma huko mzee anakutana na vurugu za hatari. Umepika maharage mzee, unakuta yamepotea. Chungu cheupe na maji meupe. Mzee anasema hii ngoma haiendi, piga fire. Kitu ikarudi. Mnaulizana, mnakula mnafanyaje? Ngoma inaenda hiyo baba. Pia wanaleta mayai. Wanatania.
Mayai na uzuri wake.
Na ninayatamani kweli.
Uyashushia na soda.
Bwana tusaidie sana. Pastor, hapa inabidi uandae mkutano hapa. Mmesikia wana PCC? Muandae hapo mkutano, tuje tupige kazi hapo.
Amen.
Piga kazi, lipua, sambaratisha. Sababu kwanza hatuogopi. Yaani wanatamani kuturoga lakini hawawezi. Kwenye majukwaa nilikuwa natangaza na watukana wachawi. Yaani kwa mfano kama hapa panaitwa wapi hapa?
Nzasa. Nzasa.
Nzasa.
Chanika Nzasa.
Nzasa, unatangaza wachawi wa Nzasa. Hey, wanaitika kule waliko. Msipookoka muhame. Hey, msipohama mfe. Alafu wanatamani kukuroga hawawezi.
Tamani kukula.
Wanatamani wangekula nyama hawawezi. Kisha kupigiwa ramli pale Tegeta, nikaambia leo jamaa msoma ramli, nikamwambia jina langu naitwa Efraim Edward Tangazo. Kama najiamini kapiga ramli. Ukiona jina limesoma ukibaki hai uokoke. Vinginevyo wafa. Jina likisoma, majina yetu kwenye ramli hayasomaki. Ni majina yaliyofunikwa na damu ya Yesu aliye hai. Hayasomi, utaona chenga chenga. Sha spidi 120, namba isomeki. Chuma cha pua, chuma cha ledi, gusa unase. Ukibipu na kupigia furu dola, furu charge. Haleluya. Tutatoa vyombo kesho kwa hasira hapo. Naongea na wababe hapa.
Haleluya.
Nasema na wababe hapa. Nasema na wababe hapa. Sema amina katika jina la Yesu hai. Bado siku ngapi hizo mbili hizo? Tutahamisha watu hapa, kata, funika, piga, ua. Na uzuri wa vita vya kiroho havina kesi. Yaani ukiua hapa mwanangu, na ua wachawi, na ua majini, yani piga, ua, chinja, kata pua, paka pilipili. Babaka anajikuna, sisi tunasonga mbele. Hakuna wa kushtaki. Wakisema tulisiona tuua, wewe ni mchawi, hakuna anayekubali mchawi. Mambo ya shetani huwa ni mabovu tu, mabaya tu. Hawataweza kuyakubali, lakini si wapo, tunawachinja sasa. Chinja, kata, malaika wa vita na watuma usiku wa leo, chinja, kata, topoa. Mimi labda nitashuhudia kesho. Wakati nimekutana na mchawi Kigoma, akaingia ndani, tangu siku hiyo niliwafungia, nikaambia marufuku. Mimi nikilala nimeahidiwa usingizi kama mtoto mchanga, na wakija maana yake ni Mungu amewaruhusu waingie. Na siku wajichanganye, kama niko kwa hospitali pale, si panaitwaje, wajichanganye waje. Yaani akifanya hivi anakula teke, pa akija hivi anakula tena. Tumeahidiwa usingizi kama watoto wachanga sisi. Tunakoroma gia zote.
Eh.
Form 4, form 5, form 6, chuo kikuu, university.
Form 5, form 6, university.
Tunakoroma, tunachange gear tu. Sio unalala umeokoka alafu unaanza kuota unadumbukia mashimoni, unakandamizwa na mapepo na manyoka na manini. Wewe vipi bwana wewe? Tuliokoka hapa hamna hizo kitu hapo. Labda Mungu atufunulie ulimwengu wa roho kama kuna vita iko namna gani, vipi unapambana nayo. Ukiamka ni kufyeka, chinja, piga.
Amina.
Yaani kiuhalisia mashetani hayafi. Lakini kwenye mambo ya vita usiangalie yanakufa ama hayafi, yatajaza yenyewe. Wewe piga, ua, chimba kaburi, zika, fukia.
Amen.
Yatajaza yenyewe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Sema amina. Upako tulionao ni upako wa Alfa na Omega. Ule upako original wa Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Sio upako wa kuungaunga. Sema amina. Najisikia vizuri hapa. Haya, najisikia kama vile nimenenepa kidogo, yani angalau. Si kwa sababu ya kasuti nimevaa leo. Punga mikono hivi kama una amani. Sema amen. Na yasema haya ili ubaki na Yesu. Usitishwe na hao watu ambao wanapiga miujiza ya uongo uongo. Mahali hapa hapa tu kuna miujiza ya kweli hapa hapa. Hapa hapa. Tumeshuhudia kwa macho yetu hapa Kigoma kule kwetu, nimepiga mkutano, mtu ana HIV mpaka leo anaishi. Na akakuza imani akaanza kutumia dawa mpaka leo hivi yupo anaishi. Hakuna maji wala mafuta.
Amen.
Ni jina la Yesu. Fyeka. Yuko mzima mpaka leo.
Amen.
Anaitwa Ethiopia. Yupo mpaka leo. Anaimba na kwaya na step anapiga.
Amen.
Anadunda ndani ya Yesu. Kwa mahali hapa hapa miujiza ipo.
Amina.
Sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Tumeshuhudia mambo kama hayo.
Amen.
Hatuungiungi wala hatubahatishi. Ni kweli na amina.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Naomba usimame tumalize. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, Jesus, kupokea utukufu. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili, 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 wastahili kupokea Bwana, wastahili, wastahili, wastahili Yesu. Ee Baba, ee Baba, wastahili, wastahili, kupokea utukufu. Bwana wastahili, wastahili Yesu ni hai. Wastahili Baba, Baba, wastahili Alfa na Omega, mwanzo na mwisho ni wewe. Wastahili. Asante Bwana, asante Yesu wewe. Kupokea.
Na duniani. Ee Baba, Baba uliamuru ya kwamba nitaziamuru baraka zitoke upande wa magharibi, wala kaskazini haitazuia. Nitaziamuru baraka zitoke mashariki, wala magharibi haitazuia. Watu wako, e Bwana wa mabwana, umetupatia neema ya kuwepo mbele zako tangu siku ya Jumatano. Tumeacha kazi zetu mbalimbali, tumetoa mida yetu ye Bwana, na tukapeana maarifa ya namna hii, na tumeyasikiliza e Bwana. Sasa ni saa ya kuomba neema yako, ya kuomba baraka zako, zile baraka za Abraham, Isaka na Yakobo zikaambatane na kanisa lako katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna aliyefungiwa hatima yake leo naifungua kwa jina la Yesu. Afanyalo akafanikiwe, wazuiao wasizuie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Biblia imesema ya kwamba ole wake aharibuye na yeye akuharibiwa, atakapoharibu naye ataharibiwa. Wapo walioharibu mipango na kazi za watu, ninatangaza juu ya madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu. Bwana wa kisasi, pita na kisasi chako. Waliozuiliwa hatima yao wamepigwa na magonjwa, wamepigwa na mikosi, wameuawa na shetani. Yesu, simama kama mtetezi, tetea watu wako. Watu wameonewa, watu wameshushwa, watu wameibiwa, wameteswa na magonjwa, wametapishwa na mambo kadha wa kadha. Niko hapa kama kuhani wako, na Mungu umenipaka mafuta ili ya kwamba nihubiri habari njema, na injili inaambatana na miujiza, inaambatana na ishara, inaambatana na baraka. Natamka baraka juu ya watoto hawa, natamka baraka juu ya baba, natamka baraka juu ya kijana, natamka baraka juu ya mama, katika jina la Yesu aliye hai. Shetani hauna nafasi tena. Imeandikwa ya kwamba tukaribie Bwana naye atakaribia sisi, tupinge shetani naye atakimbia. Ninapinga mawazo yako shetani, napinga mipango yako, na izima ile mishale ambayo ni mishale ya moto, ninaizima kwa ngao ya imani, na ikata kwa upanga wa Roho hiyo minyororo ya kuzimu, nafukia hiyo mashimo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza uhuru na baraka, natangaza uhuru na baraka. Kila usikae na hii madhabahu, aliyeko hapa na aliyeko mikoani, natangaza baraka za Ibrahim, Isaka na Yakobo zikamfuatilie kila afanyalo, kila atendalo. Yesu kamfanikishe katika jina la Yesu aliye hai, na kwa damu ya Yesu Kristo wafanikishe watoto wako hao, wainue watoto wa kanisa hii, wainue watu wa madhabahu hii, wastawishe Bwana katika jina la Yesu. Nafuta yale maneno ya wajitao wazee wa mji, ninayafuta katika ulimwengu wa roho. Hayo maneno yao nayageuza kuwa baraka, nayageuza kuwa baraka, nayageuza kuwa baraka. Lamuri zao nazigeuza kuwa moto, lamuri zao, vilinge vyao, mashetani yao nayateketeza, nayateketeza, nayateketeza. Wakati Musa aliinua nyoka wa shaba, kila aliyeangalia alipona. Na jioni ya leo tunaliinua jina la Bwana wa majeshi. Watu mahali hapa watapakimbilia wapate msaada wako Yesu Kristo, wewe uliye hai, Yesu wa kweli, ukaiatamie hii madhabahu katika jina la Yesu. Sante Yesu, sante Yesu, sante Jehova, sante Mungu wa kweli. Neno lako ni kweli tena ni amina. Wavute watu wako kwenye kweli, Sema ya kwamba kila anaye kiu aje anywe maji yaliyo hai, na mahali hapa kisima cha tiririka, watu waje wenye maji yaliyo hai wapate uhai. Nalibariki jina lako Yesu, nalitukuza jina lako Mfalme, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pigie Bwana Yesu makofi ya ushindi. Karibu mchungaji.
Yes. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba, msalaba, asili ya wema, nitatu mzigo hapo. My God. Nina uzi furaha daima, njooni afurahini papo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kamata sadaka yako tumtolee Yesu. Kamata sadaka yako tuombe. Mtakatifu wa Israeli, wewe ni Mungu unayetupenda. Unatuwazia mema duniani kama mbinguni. Ndiposa unasema mbinguni ni kiti chako cha enzi, duniani ni mahali pa kuweka miguu yako. Watoto wako wa kike na wa kiume unatutazama jioni ya leo. Tunatoa haya matoleo kwa moyo wa kupenda kuikamilisha ibada yetu, e Bwana. Baba, na watoto wako wanapotoka hapa, wenye kutembea kwa miguu wapo, wenye kutumia vyombo vya moto wapo. Wabariki wote e Bwana, sawa sawa na ahadi zako. Mtabarikiwa mwingiapo, mtabarikiwa mtokapo. Waitwe heri katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kuliamini neno. Amen. Mungu awabariki. Karibuni tumtolee Bwana.